Binti Herodia alicheza mbele ya watu,
Binti Herodia katika siku ya birthday alicheza mbele ya watu. Soma.
akampendeza Herode,
Akampendeza sana Herode ambaye alikuwa anasherehekea kuzaliwa kwake. Twende.
hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Aha. Safi.
Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Soma. Soma. Nini? Aha. Soma.
Naye mfalme akatikisika,
Naye mfalme akatikisika, lakini
lakini kwa ajili ya viapo vyake
kwa sababu ya viapo vyake
na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye,
na kwa sababu ya wale ambao walikuja kusherehekea happy birthday yake, akaamuru nini?
akaamuru apewe.
Apewe. Alafu aha,
Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani.
eti akamkata kichwa nani?
Yohana mle gerezani, kichwa chake kikaletwa katika kombe,
Soma. Kichwa chake kikaletwa katika kombe,
akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye.
akapewa yule kijana akakichukua kwa mamaye. Kwa hivyo katika siku hiyo watu wa Mungu walikuwa wanauawa, watu wa Mungu walikuwa wanauawa.
Hatari sana.
Ndio maana Yohana alikatwa kichwa, kichwa chake kikaja kikiwa ndani ya bakuli. Soma hilo andiko mwalimu.
Mwanzo 40 mstari wake wa 20.
Sikiliza thibitisho ya pili, Mwanzo 40 mstari wake ni wangapi?
Wa 20.
Wa 20. Barikiwe. Inasemaje?
Kisa cha Farao inasema, ikawa siku ya tatu,
Soma mwalimu. Sikiliza, katika wakati ambapo Farao vile vile alisherekea birthday yake, kukawa namna gani?
ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao.
Ikawa siku ya tatu, eti siku ya kuzaliwa kwake nani?
Farao.
Na mwanzo tumeangalia ni siku ya kuzaliwa kwake nani? Herode.
Herode.
Kumbe kulikuwa na happy birthday ya Herode na kulikuwa na happy birthday ya Farao.
Ya Farao,
Kwa nini hatusikii birthday ya Yohana?
ya Yesu ama ya mwingine,
Kwa nini hatusikii birthday ya Yesu? Kwa nini hatusikii birthday ya Luka? Kwa nini hatusikii birthday ya nani mwingine?
Ya Petro,
Ya Petro. Bali tunasikia birthday ya Herode, mara tunasikia birthday ya Farao.
Ya Farao.
Na kusema tusikie mwalimu.
Naomba kurudia, ikawa katika siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao,
Soma. Siku ya kuzaliwa kwake Farao
akawafanyia karamu watumwa wake wote,
akafanya sherehe kubwa. Soma.
akainua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji
Akainua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji.
na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake, akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kuwanywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji, akamtundika, yaani akamnyonga,
Safi. Twende. Soma. Twende. Soma. Aha. Eti akafanyaje? Akamnyonga, yani akamfanyia kitu ambacho tunaita nini?
Kumworoa.
Kumoroa. To kill. Yani akamnyonga. Sikiliza, endelea kusoma tusikie mwalimu.
Nimemaliza.
Endelea kusoma hapo chini.
Hapa chini, kama Yusufu alivyowatafsiria,
Inasemaje? Aha. Aha. Kama Yusufu alivyowatafsiri.
watafsiria.
Kumbe hayo mambo manabii wa Mungu, watumishi wa Mungu walikuwa wanayaona na wako wanaingia katika ibada za wapagani. Watumishi wa Mungu hawakuingia katika ibada za wapagani. Ndio maana Yusufu alijitenga na ibada hiyo, bali alionyesha madhara ambayo yataweza kutokea katika kuabudu ama katika kufanya ibada za wapagani. Kwa hivyo Babeli, wapendwa, ikaleta ibada ya tarehe 25 Disemba, na ndio maana tumeuliza swali, kama kuna mchungaji yeyote katika maeneo haya, haswa wale ambao wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 Disemba, akuja atuonyeshe ni wapi kunasema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Na kama kanisa lako linasherehekea tarehe 25 Disemba, hapo unafaa utoke kama ndege mpya, maana hilo ni kanisa linalofuata nyayo za wapagani. Narudia, kama kanisa lako linasherehekea Christmas tarehe 25 Disemba, hiyo ni ibada ya wapagani na unafaa kutoka huko mbio. La sivyo, kama kuna mchungaji katika maeneo haya ako na andiko lolote ambalo linasema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, akuja atoe hapa, tutampea mic hii mitambo atachukua, na pia sisi tutakuwa wahubiri wa hilo kanisa lake, maana hayo ni mafundisho ya wapagani ambayo leo yamechukuliwa na akaletwa kanisani, yamechukuliwa na akaletwa makanisani. Sasa msomaji, Nataka tuweze.
Mwalimu, andiko likipatikana na mimi nina hindi, nitakuwa namuokotea sadaka kwa kanisa lake.
Naam. Kwa hivyo utakuwa ndiko ni kwa hiyo kanisa la kwa hilo kanisa lake.
Mimi nitakuwa deacon kwa hilo kanisa lake. Andiko moja tu, Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Aha. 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 Na mimi nitakuombea sana mwalimu, ukuwe mwaminifu kwa mambo yote, ukuwe mwaminifu kwa mambo yote, maana wa siku hizi hawataki ukweli, wanataka sadaka, wanataka sadaka.
Yote. Sadaka.
Lakini kama hawataki sadaka na wanasherehekea tarehe 25 Disemba, wakuje watoe ndani ya Biblia. Aha, hao wahubiri siku ya kwanza wameanza kuingilia makanisa. Msemaji, kwani mambo ambayo yametuleta, mambo ambayo yamefanya tukuje na maspika ni mambo aina gani?
Naam.
Ufunuo 22 mstari wake ni wa 16.
Mimi
Bado tuko katika ufalme wa kwanza, ndio tunaanza mahubiri. Maandiko yanasemaje?
Yesu nimemtuma malaika wangu
Mimi Yesu nimemtuma malaika hama wahubiri wangu, twende
kuwashuhudia ninyi mambo hayo
kuwashuhudia ninyi mambo haya
katika makanisa, katika makanisa,
eti katika kumbe mambo ambayo tunafaa kuzungumza ni mambo ambayo yako ndani ya ni mambo ambayo yako ndani ya makanisa.
makanisa.
Maana wakati ambapo shetani anapoleta mafundisho uongo, analeta ndani ya makanisa, analeta ndani ya makanisa. Sasa ufalme wa kwanza ukaleta ibada ya Christmas December, shika hiyo, ukaleta vile vile ibada ya jua na ukaleta system ambayo ni system ya Babeli ya kuongoza watu kufika mbinguni, kuingia mbinguni wakiwa na dhambi na vile ambavyo Mungu akukusudia. Sasa tunaingia katika mfalme wa pili ama katika ufalme mwingine, mfalme wa pili ambaye aliweza kutawala bado katika ufalme huo huo wa Babeli. Danieli 1, mwalimu, nipe mstari wake ni wa kwanza. Danieli 1, nipe mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje?
Ni katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Danieli 1 mstari wa kwanza.
Na usisahau tumeangalia Tamuz alikuwa ni mtoto wa Semiramis, alikuwa ni mtoto wa Semiramis. Tunapoendelea kupiga hatua, tutakuja kuangalia Semiramis huyu amebadilishwa jina leo na alibadilishwa jina pia zamani. Aliitwa Astorethi, vilevile aliitwa Artemi, na vilevile katika kipindi cha mwisho duniani atabandikwa jina la mtu fulani ama amebandikwa jina la Mariamu. Ndio maana leo unapopanda katika milima ambayo leo watu wengi wamejifanyizia na wameweka masanamu juu yake, unakuta wanasema sijui kuna Mariamu na ameshika mtoto,
Mama wa Mungu, Maria mama wa Mungu tuombee.
eti Maria mama wa Mungu utuombee. Msomaji, hebu shikilia hapo, nipe kitabu cha Matendo ya Mitume.
Hatari sana. Naam.
Tutaenda polepole tu, Mungu atuweze kutujalia. Matendo ya Mitume nipe 19 mstari wake ni 27. Semiramis huyu akawa akibadilisha majina vile ambavyo kizazi kilivyoendelea, akawa anabadilisha majina na pia mtoto wake akawa anabandikwa majina mengine, maana watu walijitenga na ibada ya kweli ya Mungu wakaingia katika ibada ya Nimrod, ibada ya Babeli, wapagani. Maandiko nasemaje mwalimu?
Ni katika 19 mstari wako wa 27.
Twende.
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali hekalu la Mungu, mke aliye mkuu, mke aliye mkuu.
Si kwamba safi, twende, rudia tena mwalimu. Rudia tena 27 inasemaje?
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu,
Si kwamba wakasema, si kwamba kazi hii yetu kuchonga masanamu ni kazi ya kudharauliwa tu. Soma.
bali na hekalu la Mungu,
Eti bali na hekalu la Mungu nani?
mke aliye mkuu,
Hebu soma hapo mwalimu, kishikanisa hekalu la na hekalu la Mungu
hekalu la Mungu. Samahani, kusoma vizuri.
inasemaje?
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu,
Si kwamba kazi hii iko na inadharauliwa kwa kiasi kikubwa. Soma.
bali na hekalu la Mungu mke,
Eti bali na hekalu la Mungu, eti bali na hekalu la Mungu.
mke, mke,
Kumbe watu wakawa na Mungu ambaye alikuwa ni Mungu nani?
mke.
Alikuwa na Mungu mke. Kwa hivyo vile vile Semiramis akawa anaabudiwa kama Mungu mke katika ufalme wa Babeli. Wakawa wanaabudu Nimrod kama Mungu wa kwanza, Mungu dume. Wakawa wanaabudu Mungu wa pili ambaye alikuwa anaitwa Mungu mke Semiramis, na wakawa wanasherekea kuzaliwa kwa mtoto ambaye alikuwa anaitwa Tamuz tarehe 25 Disemba. Kwa hivyo Semiramis aliabudiwa kama Mungu mke. Nimrod Akaabudiwa kama mungu wa kwanza, na vilevile mtoto Tamuz akafanyiwa ibada ya tarehe 25 Disemba katika historia ya wapagani hawa. Maandiko yanasemaje mwalimu?
Inaendelea inasema, kurudia, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke
Safi, twende. Bali na hekalu la mungu mke eti aliye kumbe, walisema Semiramis ambaye ni mungu mke alikuwa mkuu.
aliye mkuu mkuu
Endelea.
Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote umwabudu
Soma, twende. Soma. Oh, kumbe ulimwengu wote hata sasa wanamwabudu nani?
Mungu mke.
Wanamwabudu mungu mke. Nitakuja kuonyesha, tunaenda polepole. Nitakuja kuonyesha, tunaenda polepole.
Ala.
Zamani katika kipindi cha mitume aliitwa Artemi. Katika kipindi cha Babeli walimuita nani? Semiramis. Na katika kipindi cha mwisho duniani tutakuta ndani ya makanisa mengi wanamuita Mariamu, wanamuita Mariamu kanisani.
Mariam, mama wa Yesu.
Na ameshika nani?
Yesu.
Semiramis. Ameshika Semiramis.
Hai.
Na watu wanaambiwa eti huyo ni Mariamu na mwingine ni Yesu. Alafu Nimrod wanaambiwa ni Yesu, wanaambiwa ni Yusufu.
Yusuf.
Tunaenda pole pole, watu wa Mungu wataweza kuelewa. Kwa hivyo Wababeli wakawa vile vile wameleta ibada ya kuabudu Mungu ambaye alikuwa anaitwa Nimrod akiwa Mungu wa kwanza, na Mungu wa pili akiitwa Semiramis, na Mungu wa tatu akiitwa Tamuz. Mungu wa kwanza alikuwa anaitwa Nimrod, Mungu wa pili akaitwa Tamuz, na Mungu wa tatu akaitwa Semiramis.
Semiramis.
Kwa hivyo wakaleta ibada ya kuabudu Mungu mmoja ambaye wa kwanza walisema ni ibada ya kuabudu Mungu jua, lakini huyo Mungu jua aliabudiwa kupitia nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ilikuwa ni Nimrod, nafsi ya pili ilikuwa ni Semiramis, na nafsi ya tatu ikawa ni nafsi ya nani mwalimu?
Tamuzi.
Ikawa ni nafsi ya Tamuz. Tutakuja kuangalia wapi, tunaenda pole pole, tunaweka tu msingi. Mungu akijalia tutakuja kuangalia kwa ndani. Sasa tunaangalia ufalme wa pili uliofuata ni ufalme gani? Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza, kisha niweze kumalizia na tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Danieli 1, nipe mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje?
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli,
Wake twende. Safi. Eti Nebukadneza mfalme wa, kumbe ufalme wa pili ulikuwa ni ufalme wa kina nani?
Mfalme wa pili alikuwa ni Nebukadreza
Kulikuwa ni ufalme wa Nebukadneza. Sasa tunauliza, Nebukadneza ambaye ni mfalme wa Babeli, naye akaleta vitu gani? Naye akaleta vitu gani? Nataka tu kuweka summary ili kwamba kesho tuweze kuangalia ufalme wa pili tukipita kwa haraka haraka, ili kwamba watu wa Mungu waweze kuelewa.
kabisa.
Tunaweka tu msingi, alafu tukifika Ufunuo 17 ndio mambo yote yataweza kueleweka, ndio Babeli itaweza kubainishwa iko namna gani, na watu wa Mungu ambao wako ndani yake wanafaa kufanya kitu gani. Danieli 3, msomaji, mstari wake ni wa kwanza. Ufalme wa pili ama mfalme wa pili katika ufalme wa Babeli akawa ni mfalme ambaye aliitwa Nebukadneza. Je, Nebukadneza alileta vitu gani? Msomaji, maandiko yanasemaje?
Nebukadreza mfalme
Maandiko yanasema Nebukadneza mfalme eti naye alifanya sanamu ya dhahabu
alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa ngapi?
60 na upana wake dhiraa 6
Safi. Eti na upana wake dhiraa, kumbe 6 times 60 inakuja
6 360.
360. Ibada ya kuabudu jua. Sikiliza, wakaleta ibada ya kuabudu sanamu, watu waabudu Mungu jua kupitia kuabudu masanamu. Ndio maana nitakuja kuonyesha leo ndani ya baadhi ya makanisa utakuta kuna masanamu, na masanamu hayo yanawekwa ili kwamba watu wanapoomba hizo masanamu, wanapoambia hizo sanamu ziwaombee, waabudu Mungu jua, waabudu Mungu jua iliyoletwa na Babeli.
Jua.
Maandiko yanasemaje bali?
Inaendelea inasema, ndipo Nebukadreza akatuma watu wakawakusanya maamri na manaibu na manaliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili waizindue ili waurithiria katika wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliisimamisha.
Safi. Twende. Safi. Twende. Safi. Alafu twende. Safi. Twende. Ile. Safi bali. Twende.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya
Aha. Safi. Twende. Safi. Soma. Twende. Safi.
Kumbe alipoleta ibada ya sanamu akaita watu akaita vile vile wafalme wa dunia.
Watu wote, Wafalme wa dunia.
Na kusema tusikie mali.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha,
Mfalme Nebukadneza aliyesimamisha mfalme wa Babeli, tuende.
wakasimama mbele ya ile sanamu.
Wakasimama mbele ya ile sanamu.
Mfalme Nebukadneza aliyesimamisha.
Safi.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akasema,
Eti ndipo mpiga mbiu akapiga kelele
akisema
kumbe ibada ya sanamu, ibada ya jua ilikuwa ni ibada ya makelele, Ilikuwa ni ibada ya makelele.
ya makelele.
Akapiga kelele akisema, akisemaje?
Enyi watu wa kabila zote
Akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, hata Wameru wakiwemo, mmeamiriwa hivi,
na taifa na lugha, mmeamiriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda
wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri, safi,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
ete soma, Oh, kumbe wakaletewa muziki, wakaweza vile vile kuletewa santuri na namna zote za ngoma, na wakaambiwa wakati mtakaposikia namna zote za ngoma, tunahitajika muweze kuanguka na kuabudu sanamu, na kuanguka na kuabudu sanamu, yaani midundo, sanamu, midundo, tu, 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 midundo kama hiyo.
Sanamu.
Wakaambiwa wakati mtakaposikia namna zote za ngoma, mnahitajika muweze kuanguka na kuabudu sanamu. Mungu alipoangalia akaona vile vile ufalme wa pili, ufalme wa Babeli umeingiza watu katika uasi mwingine ambao ni uasi wa tano. Baada ya uasi wa Nimrodi, huu umeleta ibada ya sanamu. Mungu akasema namna gani? Msomaji, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake wa 16. Mungu akaamua kupiga ibada hii nayo marufuku kama alivyopiga ibada ya tarehe 25 Disemba ambayo ni kuzaliwa kwa Tamuzi. Mungu akaamua vile vile kupiga ibada ya kuabudu sanamu marufuku. Maandiko yanasemaje? Soma andiko.
Ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:16.
Twende mwalimu.
Inasema, msije mkajaribu nafsi zenu,
Safi. Mungu akasema msije mkajaribu nafsi zenu,
mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
mkajifanyia sanamu za kuchonga,
mfano wa sura yoyote,
eti mfano wa sura yote,
mfano wa mwanaume, mfano wa mwanaume, mfano wa mwanaume.
eti eti Yesu ni nani?
Ni mwanaume, ni mwanaume, ni mwanaume
Petro ni nani? Yohana ni nani? Maandiko yanasema tusije tukafanya sanamu mfano wa mwanaume au
mwanamke.
Mariamu ni nani?
Ni mwanamke
Kwa hivyo hatufai kufanya sanamu ya Sara ni nani?
Mariamu. Ni mwanamke
Kwa hivyo hatufai kufanya sanamu ya Hatufai kufanya sanamu ya Sara.
Sara.
Mungu akasema msije mkainua macho yenu ama msije mkajaribu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya mwanaume au sanamu ya mwanamke. Malizia andiko mwalimu.
Mstari wa 17.
Twende.
Mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi.
Mfano wa mnyama twende, Safi. Twende. Safi.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni.
Barikiwa mwalimu. Kwa hivyo Mungu akaipiga marufuku completely, akasema watu wake wasije wakaingia katika ibada ya kuabudu sanamu.
Ya sanamu.
Mungu akakataa, akaipiga marufuku. Na ndio maana pia katika amri zake 10 Mungu akasemaje mwalimu, tunapotamatisha? Kama uko na swali tunakukaribisha. Kama uko na swali kwa kipindi cha jioni ya leo, umekaribishwa kuuliza swali lako tunapotamatisha. Kutoka Msomaji 20 anzia mstari wake ni wa 3. Mungu akapiga ibada ya sanamu marufuku pia katika amri zake. Maandiko yanasemaje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi,
Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila, Alafu nisomee amri ya pili.
ila mimi.
Inasemaje?
Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Safi. Mungu akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala mfano wa kitu chochote ambacho kiko mbinguni,
wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Safi. Twende.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Kumbe Mungu akasema watu wasiabudu sanamu wala kuitumikia, Lakini ufalme wa Babeli ukaleta ibada ya watu kuabudu masanamu, ukaleta ibada ya watu waweze kuondoka katika ibada ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, watu waingie katika ibada ya masanamu.
wala kuitumikia. Masanamu.
Na ndio maana leo duniani kuna ibada ya kuabudu sanamu. Angalia.
Ala, ako ni ka Yesu.
Yesu ndio.
Na bahati mbaya hata wamwekangi nguo, wanamfunga na napi.
Hiyo ni hatari mwalimu. Sasa Wababeli wakaleta ibada ya kuabudu sanamu badala ya watu waabudu Mungu, watu wakawa wanaabudu sanamu. Ndio maana leo unakuta makanisani kuna Yesu na amefungwa napi ama pampa, sijui ni wapi watu waliona Yesu akiwa amefungwa napi mwalimu.
Tusi hayo. Wa?
Maana unaposoma Isaya 53 maandiko nasema Yesu aliuawa kifo cha aibu akiwa uchi, akafa akiwa uchi kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Kwa hivyo Yesu hakufungwa napi, msemaji.
Naam.
Sasa tunauliza katika ibada za leo ambazo ziko na masanamu, watu wa Mungu, Mungu anasema wanafaa kufanya kitu gani? Kitabu msemaji ni kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 14. Wakorintho wa kwanza 10:14. Maana Wababeli walileta ibada ya watu kuabudu masanamu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wakaleta ibada ya watu waabudu Mungu jua badala ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Wakadanganya watu ama wakaleta ibada ya kusherehekea birthday, ambapo walikuwa wanasherehekea birthday ya kuzaliwa kwa mtoto wao ambaye alikuwa anaitwa Tamuzi, ambaye alikuwa ni mtoto wa Semiramis. Wakawa wanasherehekea kuzaliwa kwake tarehe 25 Disemba. Leo Wakristo wanadanganywa ya kuwa ni Yesu alizaliwa wakati ilikuwa ni ibada ya wapagani. Malizia andiko mwalimu.
Ni katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 14.
Twende.
Kwa ajili hayo,
Maandiko yanasema kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu,
wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
eti watu wa Mungu wanaambiwa wakimbie ibada ya Kwa nini watu wa Mungu waambiwe wakimbie ibada ya sanamu?
Ya sanamu.
Kwa sababu wenye kuanzisha ni Wababeli. Yeremia 51 msemaji, mstari wake ni wa 6. Kwa hivyo Wababeli wakaleta ibada ambazo ni hatari kwa nafsi za wanadamu, wakaleta ibada ambazo ni hatari kwa wanadamu ambao wakijidai kuokolewa na Yesu Kristo, kuondolewa katika ulimwengu huu, wakaleta ibada ya kuabudu masanamu. Yeremia 51 mwalimu, mstari wake ni wa 6. Ndio maana maandiko yanasema wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Ingekuwa Paulo alikuwa Mmeru mwalimu, angesema toka kama gari ya miraa.
Na kabisa, angesema mpenzi, kimbieni kama gari za miraa kuondoka katika ibada ya masanamu. Malizia andiko mwalimu.
51 Yeremia mstari wake ni ule wa 6.
6 inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Twende. Maandiko yanasema kimbieni, eti kimbieni kutoka kati ya, kwa sababu wenye kuleta masanamu ni Wababeli.
ya Babeli, Ni wa Babeli.
Maandiko yanasema watu wa Mungu wakimbie
Babeli,
kutoka kwa Babeli. Kwa hali msomaji, sanamu maana yake nini? Zaburi 115 nisomee mstari wake ni wa 3, alafu niweze kusoma maandiko mengine mawili kisha tuweze kutamatisha. Wapendwa wa Babeli wakaleta imani, wakaleta ibada ambazo ni hatari kwa mwanadamu ambaye angetaka wokovu. Watu waanze kuabudu, wakaleta ibada ya watu waanze kuabudu masanamu badala ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Wakaleta ibada ya jua badala ya watu waabudu Mungu wa mbinguni. Wababeli wakawa wanaabudu Mungu jua. Wakaleta ibada ya watu waabudu vile vile Nimrod kama Mungu wa kwanza, Semiramis kama Mungu wa pili na Tamuz kama Mungu wa tatu. Yaani waliabudiwa kama Mungu mmoja ndani ya nafsi tatu. Malizia andiko mwalimu.
Ni katika Zaburi 115 mstari wake ni wa 3.
Twende.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Eti maandiko yanasema Mungu wetu yuko Kumbe Wababeli walipoanza kuabudu Nimrod na Tamuz na Semiramis, maandiko yanasema Mungu wetu yuko Soma.
mbinguni. mbinguni, Alitakalo lote amelitenda.
Rudia tena andiko hilo mwalimu, inasemaje?
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Mungu wetu yuko mbinguni ama Mungu wetu wako mbinguni?
Mungu wetu yuko mmoja
Oh, kumbe Mungu wetu ni mmoja na yuko Oh, ibada ya Mungu wenye kuileta ni Wababeli.
mbinguni.
Tutakuja kuangalia, tunaenda pole pole. Inasemaje?
Hiyo ni ngia tu Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
kabisa. Lakini Mungu wetu mmoja yuko mbinguni,
alitakalo lote amelitenda.
Amen. Halitakalo lote amelitenda. Soma mwalimu.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Sanamu zao na soma. Eti ni nani?
Ni kazi ya mikono ya wanadamu.
Eti ni nini?
Ni kazi ya mikono ya wanadamu.
Kumbe sanamu ni kazi ya mikono ya Endelea kusoma tusikie mwalimu.
wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi,
Sanamu iko na vinywa lakini haisemi.
zina macho lakini hazioni,
Sanamu ndio hiyo iko na macho lakini haioni.
zina masikio lakini hazisikii.
Sanamu ni kitu ambacho kiko na masikio lakini hakisikii. Soma.
Zina pua lakini hazisikii harufu,
Ziko na pua lakini hazisikii harufu. Twende.
mikono lakini hazishiki,
Maskini masanamu ni vitu ambazo ziko na mikono lakini hazishiki. Twende.
miguu lakini haziendi, haziendi, haziendi.
Eti miguu lakini, eti miguu lakini. Ndio maana mzee amebeba masanamu, ameweka kwa bega, anaenda kuifanyia ibada, kuiabudu. Yaani unabeba Mungu unaenda kumwabudu.
Hatari sana, wengine wanabeba kwa shingo.
Wengine wanabeba kwa shingo, wengine wameweka pia kwa magari zao masanamu, wakati Mungu amekataa. Wenye kuleta ibada ya masanamu walikuwa ni Wababeli. Nipe habari msomaji.
Inaendelea kusema katika mstari wake ule wa 7 kurudia, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi,
Aha. Safi. Twende. Miguu ziko nazo lakini soma.
haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Wala hata ukiomba, ukimwambia Mariamu mama wa Mungu sanamu niombe, hawezi kuambia nimekuombea ama nitakuombea. Endelea kusoma kisikia mwalimu.
Mstari wa 8 hapa kuna hatari.
Safi.
Wazifanyao, wazifanyao, wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia
Ate ate wata malizia andiko, na kila mmoja anaye.
zitumainia.
Kwa hivyo maandiko yanasema watu wasiingie katika ibada ya kuabudu masanamu.
Masanamu
Kumbe Katoliki ni marufuku, ni marufuku kuabudu masanamu.
ni marufuku hiyo.
Mungu amekataa, Mungu amekataa, ni marufuku kuabudu masanamu. Kanisa ambalo vile vile liko na masanamu, haufai kutoa sadaka yako hapo, na ukitoa sadaka yako inamwendea shetani Lucifer. Msomaji, ni maneno ya mhubiri ama ni Mungu anasema?
Naam.
Wakorintho wa kwanza 10, nipe mstari wake ni wa 19. Kwa hivyo Wababeli ndio walileta ibada ya kuabudu masanamu, na ibada hiyo ikaingizwa ndani ya makanisa, ikaingizwa ndani ya makanisa kuanzia mwaka wa 321. Constantine ambaye alikuwa ni mpagani akaleta mafundisho hayo ndani ya Ukristo na akaweza kuchukuliwa kama mafundisho ya Kikristo, na ndio maana unaona leo ibada za wapagani ndani ya makanisa. Soma andiko mwalimu.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni ule wa 19.
Barikiwe. Inasemaje?
Basi niseme nini?
Sasa Mungu anauliza basi atasema nini? Maana watu wameingia katika ibada ya masanamu. Twende.
Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu,
Sasa anauliza kile ambacho kimetolewa sadaka, offering kwa sanamu ni kitu? Soma.
au ya kwamba sanamu ni kitu?
Au niseme sanamu ni kitu? Soma.
Sivyo.
Anasema sivyo,
Lakini vitu vile vilivyotolewa, vitoavyo sadaka
lakini vitu vile wavitoavyo sadaka,
wavitoa kwa mashetani, kwa mashetani,
eti wavitoa kwa kumbe. Ukitoa sadaka mahali ambapo kuko na masanamu, unatoa kwa nani?
kwa mashetani,
Unatoa kwa mashetani, wala safi.
wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani,
Ehe. Kumbe kusudi la Mungu kuleta mafundisho kama haya ni kwa sababu hapendi watu wake kushirikiana na soma hata
na mashetani. Hata siwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
na oh, hii ni ibada ya mashetani. Wa Babeli ndio walileta ibada hiyo, waliabudu shetani kupitia kuabudu masanaa, shetani akiwa ndani ya sanaa, shetani akiwa ndani ya masanamu.
Masanamu ya masanamu.
Maana Mungu wetu yuko mbinguni na huyo ndiye anafaa kuabudiwa. 96 mstari wake ni wa 5. Wapendwa, na wakaribisheni katika ibada ya kumwabudu Mungu wa mbinguni ambaye ametuumba, ambaye ametupa uhai, ambaye ndiye amekupa nguvu ya kufanya kazi, amekupa miguu ya kutembea, ndiye anayetupa pumzi ambayo tunavuta kila siku, ndiye atakayetulinda pia katika usiku wa leo. Hatufai kuingia katika ibada ya kuabudu masanamu wala katika ibada ya jua wala kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu na vile ambavyo amesema katika neno lake. Jambo la pili, hatufai kuingia katika ibada za wapagani. Maandiko yanasemaje mwalimu?
95 mstari wa 6 kitabu cha Zaburi.
Inasemaje?
Njooni, njooni tuabudu,
Eti tu maandiko yanasema njooni tufanye nini?
tuabudu, tusujudu,
Na kusema tusikie na tusujudu. Kwani kusujudu maana yake nini? Soma.
tupige magoti, tupige magoti, tupige magoti,
Ate ate. Kwa hivyo wakati wa kusujudu ama kuomba, Wakristo wa kweli wanafaa kupiga na kusema tusikie aliye.
magoti mbele za Bwana aliyetuumba,
Kwa hivyo maandiko yanasema tupige magoti mbele za Bwana aliye, tupige magoti mbele za Bwana aliye, tupige magoti mbele za Bwana aliye.
aliyetuumba, aliyetuumba, aliyetuumba.
Sasa tunauliza huyu, kwani ameumbwa na hii sanamu? Maana maandiko yanasema tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Lakini Wababeli wakaleta ibada ya watu kupigia masanamu ambayo hayajawaumba, hayajawaumba. Malizia andiko mwalimu.
Nimemaliza mstari wa 6.
Safi, barikiwa.
Nyanya yangu akasema hivi, maanake nilikuwa Mkatoliki, tukizungumza siku nyingine akaniambia kuna ibada inaitwa Yemwadhani, sijui hiyo ni gani, imenipotea.
Aha. Akasemaje? Naam. Ehe. Na ni kama nimesikia pia ikitajwa masikioni mwangu leo.
Sanamu inawekwa pale mbele, unaenda unaibusu kiyesu kimsalaba, alafu unatoa sadaka.
Aha. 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 We.
Masanamu tu.
Nani ukiibusu lazima baada ya kufanya ibada hiyo utoe sadaka.
Sadaka.
Na tumeangalia ukitoa ibada ama sadaka mahali ambapo kuna masanamu unatoa kwa nani?
Kwa mashetani.
Unatoa kwa mashetani. Kwa nini? Msomaji, nipe kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 27 mstari wake ni wa 14. Kumbukumbu la Torati 27, angalia kama ni 14, kama sio hiyo huenda Walawi. Inasemaje?
Ni katika Kumbukumbu la Torati
27 mstari wake ni wa 14. Kwa hivyo ukitoa sadaka yako mahali ambapo kuko na masanamu, hapo unatoa kwa shetani, sio kwa Mungu. Na kama uko na swali tunakukaribisha. Kama uko na swali tunakukaribisha, maana tuko hapa ili kwamba tuweze kufundishana. Kwa hivyo kama uko na swali usikubali tufunge mkutano wakati uko na swali. Wapendwa, maandiko yanasemaje? Soma mwalimu.
Ni katika kitabu cha 27:14, kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Kisha Walawi na wajibu wawaambie watu watu wa Israeli kwa sauti kuu, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au kusubu machukizo kwa Bwana, machukizo kwa Bwana,
Aha. Soma. Aha. Rudia. Aha. Hau. Kwa nini? Eti ni machukizo kwa nani? Kwa hivyo kuabudu masanamu ni machukizo kwa Endelea kusoma tusikie mwalimu.
kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, ya mikono ya fundi, ya mikono ya fundi,
Eti kazi ya eti kazi ya kumbe sanamu ni kazi ya mikono ya nani?
Ya fundi.
Mzee ndio huyo na gumboot ametoka kufanyiwa masanamu, sasa anaenda kuiabudia kwa nyumba. Ametoka kununua Mungu wake kwa fundi, anaenda kuabudia kwa nyumba. Yaani tunaishi katika kipindi ambacho watu wamegeukia ibada ya Mungu ya kweli, na ndio maana lazima Mungu aweze kuwa na watumishi wake ambao ni waaminifu.
Hatari sana.
Watu kama nani mwalimu? Mathayo 3 mstari wake wa pili, kitabu cha mwisho. Mathayo 3 mstari wake wa pili ndicho kitabu cha mwisho. Kwa sababu watu wameingia katika ibada za uongo, lazima Mungu aweze kuwa ni watu wake ambao ni watu waaminifu watakaoita watu katika ibada ya kweli. Ndio maana anauliza ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, wakati dunia pamoja na wanadamu wameingia katika uasi wa mwisho, lazima Mungu aweze kuwa na watumishi wake waaminifu ambao yeye mwenyewe ndiye amewaweka ili kwamba waweze kuwapa watu chakula cha wakati, kuita watu katika kumwabudu Mungu wa kweli wa Biblia. Mwalimu, maandiko anasemaje? Inasemaje?
3:2 katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu.
Sibarikiwa.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Maandiko anasema tubuni. Maandiko anasema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Inasemaje mwalimu? Endelea.
Mstari ule wa 3.
Safi.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenena na nabii Isaya akisema,
Kwa sababu huyo ndiye aliyenena nabii Isaya akisema,
sauti ya mtu aliye nyikani,
eti sauti ya mtu aliaye, eti sauti ya mtu aliaye.
nyikani, nyikani, itengenezeni njia ya Bwana,
Safi. Kumbe kuna sauti ambayo iko duniani na ni sauti ya mtu aliye nyikani ikiambia watu watengeneze njia ya nani?
ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Soma. Na watu waweze kunyosha mapito ya Mungu. Twende.
Mstari wa 4.
Safi.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia,
Naye Yohana mwenyewe eti alikuwa na vazi lake la zinga za safi,
za ngamia, na mshipi wa ngozi kiunoni mwake.
na mshipi wa ngozi ulikuwa katika kiuno chake, ulikuwa katika kiuno chake. Barikiwa mwalimu. Kwa hivyo maandiko yanasema ni sauti ya mtu aliye nyikani, watu wakitangaziwa kutubu dhambi zao na watu watengeneze mapito yao. Wapendwa, tunaishi katika kipindi ambacho ni kipindi cha mwisho. Mungu anataka tuweze kumwabudu yeye na yeye peke yake, tuweze kujitenga na ibada ya masanamu, na ndio maana Mungu ameleta Ujumbe kama huu kwa sababu ananipenda, kwa sababu anakupenda msikilizaji. Ndio maana Yohana 3 mstari wake wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata ili
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kile ambacho kimetuleta ni upendo wa Kristo, na ni vizuri tuweze kukubali maandiko matakatifu jinsi yanavyosema. Sijui kama kuna mwenye kuna swali au ninaweza omba tunaposubiri kama kuna mtu ambaye kuna maswali, lakini kwa sababu ya masaa tutaweza kuomba kesho. Tutaanzia mapema kesho, tutaanzia mapema, na kama kuna swali unaweza andika swali lako kwa karatasi. Jambo la pili, kama kuna ujasiri wa kuchukua maiki, sisi ni ndugu zenu tu, sisi ni watu wa kawaida. Unaweza kuja uchukue mic uulize swali, watu wakisikia, na tutakujibu na maandiko matakatifu. Kwa hivyo tutaweza kuomba, kisha Mungu akijalia kesho tutakuja kuendelea na kipindi cha unabii. Wapendwa, tuweze kuamini. Kama umevaa kofia yako, kwa mujibu wa Korintho wa kwanza 11 mstari wake wa 4 inasema mwanaume anapohutubu au anapoomba ni vizuri aombe bila kufunika kichwa chake. Ni vizuri aombe bila kufunika kichwa chake. Mbarikiwe sana. Hebu tuweze kuomba, Mungu aendelee kutubariki. Tunaomba. Tunaomba. Mtakatifu uishiye juu mbinguni, Baba wa milele, tunakushukuru. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema ni asante kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi. Yesu mwana wa Mungu, tunakushukuru kwa vile ambavyo unaendelea kuwa pamoja nasi kama ulivyotuahidi ya kuwa utakuwa pamoja nasi hata katika ukamilifu wa dahari. Ujumbe wako wa kweli unaendelea kupeperushwa katika maeneo haya. Wasikilizaji kaweze kuwapa mioyo ya nyama ili kwamba wakaweze kuamini neno lako, maana unasema wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Lakini tunaishi katika kipindi ambacho watu wanakukubali kama njia, watu wanakukubali kama uzima, lakini Yesu amekukataa kama ukweli.